In the country. And in Nairobi, there are some foods that are popular. And these are just a snapshot of what you eat when you're coming to Nairobi and on the streets. So we have mayai boiro, which sells for about 20 shillings. That is one, and then it has the kachumbari right between it, or salsa as you know it. And we have the smokie pasua, which is a smokie that you slice it, then you put the kachumbari inside, or the salsa, which includes, of course, onions, tomatoes, and pilipili inside. That goes for 30 shillings. Then we have the mutura, which sells for between 10 shillings to 50 shillings. So mutura, depending on the sizes and which one you want, you can take your pick and pay the price. And these are the other commodities that you also can purchase on the streets. If you want chapati, 2 chapatis and madondo. In this case, madondo refers to boiled beans or beans that have been fried. You can have them with your 2 chapatis. That goes for 50 shillings. Katakata stroke choma. Now, this is the interesting one. So katakata could be either mandazi that has been sliced into small pieces, and then you get to take it with soup that has been made from either beans or stew soup, which is beef. Now that, as well as chapati, you can cut the chapati into small pieces and then have it with the soup. That could be the beef soup or the bean soup. So in this case, you'll pay about 20 shillings for that. So if you want the madondo, which is the githeri, you will pay between 30 shillings and 40 shillings, depending with the size, of course, that you want. Now, lastly, we have the samosa mwitu, which goes for 10 shillings. Now, samosa mwitu, this is an interesting one as well. If you don't want the samosa that has the minced meat inside, this is an option that is quite affordable. So instead of the minced meat, you get to have either ndengu inside or some peas, branji.
Which one is your favorite there?
It has to be mutura.
Of course.
Mutura is everybody's favorite.
I am a big fan of mutura too. So some time back when I was going to Nanyuki, we passed by, was it Mweiga or Nyeri, somewhere there about, and found some very good meat products. Mutura, like, it was very interesting, but I enjoyed the ones on the street. Of course, plus mabuyu and smoky pasua and chapati. In campus, we used to call them smocha. Very Smocha, so smoky and chapati.
Wow.
But then we asked a few locals in Nairobi on why they prefer street food. This then are some of their reviews.
Sometimes. Okay, sahi juu time ka sahi na prefer kibandaski juu ni January manze. Unajua vile January inakuanga. Ai, wazazi watoboki, kila mtu atoboki manze. Sasa sahi ni kibandaski mbaya jo.
Mimi nimegrow Kibera, sasa na prefer hiyo kibanda juu kibanda ndio mali iko cheapest. Hizi hoteli kubwa si itani cost pesa mingi, na mimi ni mtu wa hali ya chini.
Na prefer kula kwa kibanda kwa sababu hiyo chakula ni fresh. Na pia na promote yule mwananchi mdogo ambaye ametumia vitu za kawaida.
Vitu za kawaida.
Hoteli pengine ni kwa wale wanajiweza, wanataka kujisikia, si ndio? Na pia hiyo chakula ya hoteli ndogo ama ya kibanda iko fresh. Hiyo ndio kitu ya maana sana.
All right, so boiled eggs and smoky sausages being served with kachumbari or salsa and some ketchup sauce are popular street foods here in the capital, Nairobi. Of course, we have been speaking to some of the sellers, and Mercy Chemutai is an entrepreneur in this business. Let us listen to her story.
Nafanya biashara ya kuuza mayai, smoky na samosa. Naifanyia Upper Hill, karibu Oxford, ama watu wanajua sana ikiwa kama Kasneb. Na hii kazi naifurahia kwa zinanisaidia na inasaidia familia pia, na I do like the job. Stock naichukuanga mtaa, alafu na boil mayai mtaa na kuza nauza huku na ka Kimbo Thika Road. Nimekaa hapa Hill nikihustle for long, so naonanga tu hapa Hill is the best, na hustle ya hapa Hill si mbaya. Ile tena communication ya hapa Hill, unapata communication na customer huku hamtasumbuana kama mtaa. Stock nachukuanga ya the whole week on Sunday. Sasa kwa siku nauzanga mayai 60. Hiyo ni ya siku, that's for daily. Inaniletea faida.
Kwa hii biashara kuna changamoto kwa sababu unafaa kutumia that energy, si itakaa hapa the whole day. Nafaa kumove, kuna place napelekeanga watu wa garage hizi snacks. So huwa nachoka, siwezi sema sichoki. Nilianza last year hii kazi, na nilipoanza ni wakati wa COVID, wakati kulikuwa kazi ziko down, kazi yenye nilikuwa nimeajiriwa nikaacha. So I had to look for ile means ya kusurvive. Ikabidi nikaona option, nilikuwa na option ya matunda but nikaachana na hiyo option. Ikabidi nikatafuta trolley. Trolley si kuendea mpya, niliendea second hand, na hii second hand nilifanya kupatiwa na beshte yangu nimlipange mdogo mdogo. Na time nilianza na stock kidogo sana. Nilikuwa nauza mayai 10 in a day. Smokie nilikuwa naweza uza kaa 5, samosa nilikuwa nauza kaa hata 3, but penye nimefika na thank God tu. Saizi siwezi complain, saizi biashara iko sawa, inanipeleka vizuri. Yeah. Kama nyanya kwa siku natumianga nyanya za 120 ama 140, kitunguu na baingia the whole week. Ya tuseme kitu kama saizi venye kitunguu zimepanda na buy kitunguu ya kaa 200, na kuna bado dania hapo. Dania kila siku na buy either ya 20 ama ya 10 bob. Saizi siwezi complain jua kwa sababu kuna upepo nyingi, hata ndio hiyo umbrella iko hapo kando. Tukieka umbrella unapata umbrella inabebwa na upepo. So saizi kajua kako, lakini we have to struggle.
All right, so from Chemutai's story to our very own Noah Kipkemboi, who is at the CBD here in the capital, Nairobi, and he will be walking us through what exactly a street food breakfast looks like. Noah, good morning. What's for breakfast?
Hey, good morning, Brenda. Good to see you. It's a beautiful day to be in City Market. The sun is out and the food is out too, and people are out to eat. So the question is, how's the rolling up here? You can see already here, initially they were telling me, they're not ready to speak to us, but at least we can see their preparation. This is preparation for lunch. Some meat right there. I like the Kenyan wristband indicating like as a country we are ready to conquer the year 2022. But that is preparation for some lunch. Later on, I'll be speaking to her. But right now, for breakfast, since it's still early morning, Brenda, it's very important to understand that one of the staples when it comes to breakfast in Kenya is mandazi. And here we have mandazi and samosa. Madam, unaweza nifungia mandazi moja hivi na samosa moja? Na hata ukinifungia hivyo, ningependa kujua wewe unaitwa nani na biashara iko vipi? Yeah, so we already have a customer at hand, Brenda. So she's serving the customer there. Habari madam, uko vipi?
Niko poa.
Unaitwa nani? Kama unaweza niangalia tu hivi kidogo. Unaitwa nani?
Naitwa Esther Kasele Juma.
Esther, umefanya hapa biashara kwa muda upi sasa kuuza chakula?
Sasa niko na around 7 months.
7 months. Mandazi naona umenifungia na samosa. Mandazi ni pesa ngapi?
Mandazi ni 10, samosa ni 20 bob.
Okay, mandazi ni 10, samosa ni 20.
20 ni huo?
So hiyo ni 30. Unaniumia. Is it cold? All right, very, very well. So hata akiwarm, I see there's a gentleman here anachapa, anatwanga chapati. Habari kaka?
Mzuri sana.
Naona unachapa, unarombosa hiyo chapati inaiva vizuri. Unaitwa nani?
Naitwa Victor.
Aha, umechapa chapati kwa muda upi?
Mimi sasa hapa nimechapa chapati, nimechapa kwa muda mrefu sana. Ya karibu hii ni mwaka wa pili sasa. Ya.
So mwaka ya pili, unajua kuna kuanga na hiyo comparison. Tunaangalia chapati isichomeke by the way. Tunaangalia kitambo ile mfuko ya 1 kg ilikuwa inatoa chapati ngapi?
Hii 1 kg ilikuwa inatoa chapati 12. Ya.
Na saizi inatoa ngapi?
Saizi sasa unajua kulingana venye ile inalingana na environment mahali pale huko. Sasa ile kama uko mashinani utatengeneza zaidi ya hapo. Lakini kama uko town unatengeneza chapati ya watu Watakula. Yes.
So chapati yako basically unasema kwa hiyo mfuko moja una aimingi utoe chapati ngapi ndio biashara izidi kuendelea?
Hiyo ya 1 kg hiyo mpaka utoe kama 16.
16.
Yes.
Na hizo ni uzito wa chapati. Iko wapi? Unaweza nipa sample ya chapati moja?
Sasa ndio hii sasa.
So hii ndio chapati ya?
Yes.
Ni light sana.
Sio unali economy. Saa hii maisha iko ngumu sana kulingana venye tuko. Mafuta hiyo unga imepanda juu, mafuta imepanda juu, gasi imepanda, yaani kila kitu. Unaelewa?
So lazima tukule chapati light at least.
Kwa sababu nataka kupata kakitu hata mimi. Unaelewa?
Muhimu sana. So umesema mafuta imepanda. Mafuta imepanda na muda upi? Because hii chapati nimeishika. Unajua hii mambo ya COVID pia. Hii sasa itabidi hii uweke kando, hiyo mark Noah Kipkemboi, nitaikula baadaye. Sawa sawa. Niweke hapo kando. Sasa unga umesema pia mafuta imepanda.
Mafuta imepanda.
Kwa bei gani unaweza nipa hizo comparisons?
Comparison saa hizi kama hii 5 liters tunanunua na 1350. 20 liters ina cost kitu kama huko 10 liters tuna cost kama 2K. Yeah.
Initially ilikuwa ina cost like miaka 2 ago ilikuwa ina cost pesa ngapi hivi?
Hii 10 liters ilikuwa ni kitu kama 1200, 5 liters ilikuwa 600 hapo hivi. Yeah.
So hiyo bei inakuja mpaka ina trickle down kwa chapati.
Ina double kabisa.
Sasa naona hapo chini tunatengeneza mama, hapo tunakaranga nini? Najua hatukarangi samosa, hiyo ni nini? Oh, maragwe ya lunch. Okay. Na sasa nataka unielezee hii sekta ya maragwe for example, pia hiyo bidhaa hiyo raw materials ya maragwe ya kupika maragwe imechange pia bei ama iko vile ilikuwa?
Imechange. Saa hii kilo inatoka 100, kitambo ilikuwanga 70 bob.
So wewe una aim mingi, for example unapika kilo ngapi kwa siku, una aim kuuza kilo ngapi?
Kilo 2 hivi.
Kilo 2. Kwa hiyo kilo 2 unatoa pesa ngapi?
Sio mingi vile, siwezi sema. Inaweza toa kidogo mingi, yani haina msimamo.
Ina depend. Muhimu sana. Unajua chapona I was listening to you, Brenda, earlier on. You were talking about chapo beans, yeah? Au chapo madondo as you called it. And hapa chapo madondo watu wanakula sana, especially lunchtime, si ndio? Muhimu sana. So hata tuna customer hapa, Langat. Langat is my cameraman, so I'm just notifying him we move a little bit out. Habari customer, uko vipi?
Niko poa sana.
Aha, we umekula hapa kwa unakulanga hapa kila siku breakfast?
Nakulanga hapa kila siku.
Budget ya breakfast ni pesa ngapi?
70.
Hiyo 70 nakupatia nini?
Nakula sambusa, mandazi mbili na chai. Yeah.
Okay. So initially tuseme umekuwa ukula hapa kwa muda upi?
Niko na ka wiki kadhaa.
Wiki.
Yeah.
So hujakaa, tuwezi patiana maybe last year ulikuwa ina cost ngapi?
Wakati walifungua ndio nilianza kukunywa chai hapa, lunch hapa. Yeah.
Na chakula ni affordable.
Chakula ile ya nini ya chini ni 100.
Okay.
Yeah, na ndio tunakulanga.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, muhimu sana. All right. So Brenda, that is just a gist of what is happening right here at City Market. Where is my mandazi? Have you warmed it for me? Asante sana. Thank you. So I'll just have my samosa. Very important. Thank you very much, Brenda. It is a beautiful, beautiful morning. Ulikuwa unataka kunipa serviette? Okay. Hygiene there. But let us begin our breakfast early with some samosa. Some nice samosa. Hivi ndio vile tunapoesha. Yeah, over to you, Brenda.
Kazi bana. Usikuwe hivyo. We are going for tea.
No.
Brenda and I are going for tea.
You know, Noah promised us breakfast. That chapati and the samosas that he's eating, he better bring it here, you know?
Yes. If you don't bring it, we won't let you in here at Mombasa Road.
Yes, it should be. Well, thank you so much for watching Business Cafe. We have been focusing on the street food craze. The conversation does not end here, Branji.
Definitely find us on Twitter at Branji_KE, at Brenda Kerubo 7, at KTN News KE. Hebu tuambie bana, unapenda smocha, that is smokie pasua, ama ni mayai boiro, ama ni mutura, or which one is your favorite street delicacy?
Of course, we have been your host, Brenda Kerubo, for this week. Let's look forward to next week. God bless.
And Brian George Otieno, see you next week. Enjoy the rest of your viewing.